Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mada ambayo ni neno la Mungu linaenda kutufundisha funguo kuu 8 za mfumo wa kimungu wa kupata utajiri. Yaani kwamba Mungu ana funguo gani atakupa ili upate utajiri. Kwa sababu kama maandiko yanavyosema kwamba Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Huwezi ukapata utajiri kwa nguvu zako mwenyewe, huwezi ukapata utajiri muda mwingine kwa nguvu za kiganga, huwezi ukapata utajiri udumuo kwa nguvu nyingine tu, bali nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu Kristo, uwezo wa kimungu ndo unao uwezo wa kutajirisha, kukubadilisha na kukufanya uwe ni mtu wa thamani ambaye atamiliki utajiri na kufanikiwa kirahisi. Sasa leo naenda kufundisha funguo 8 za kimungu zitakazokupa funguo. Funguo ya kwanza kabisa, lazima ujue kwamba Mungu ndo chanzo namba 1 cha utajiri wako. Yaani God is your source of source. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 anasemaje kwamba and my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Kwamba Mungu ndo atakayekupa utajiri kwa utukufu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo leo kama unataka utajiri, basi you have to obey to God's law. Uamini kwamba Mungu ndiye atoaye utajiri. Kwa mfano, unahitaji nini? Unahitaji kwamba ule utajiri wa kukufanya uzidi kufanikiwa kusonga mbele, au ile nguvu ya kuzalisha utajiri, au ule uwezo wa kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu hata kama umekuwa tajiri, lakini zile baraka za kuzidi kuzalisha utajiri. Kwa kama hayo yote unayataka, basi lazima umrejelee Mungu. Lakini pia ukisoma Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, yes, Biblia inasema hivi kwamba the Bible does not say make your wealth. It says he will give you the power to produce wealth. That means kwamba Mungu wewe sio unazalisha utajiri, bali Mungu anakupa nguvu za kukupa utajiri. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini tuangalie ufunguo wa pili. Ufunguo wa pili ni kwamba biashara ndo mfumo mzima ambao Mungu ameutengeneza upate pesa, upate utajiri, upate mafanikio. Sasa kama wewe upo na haufanyi biashara, kuja kupata pesa inakuwa ni kazi, kwa sababu biashara ndo mfumo wa kimungu ambao ameuweka kwamba pesa inakuwa inajizalisha. Ukisoma Luka sura ya 19 mstari wa 13 inakwambia hivi kwamba engage in the business until I come, kwamba jihusishe kwenye biashara mpaka nitakapokuja. Kwa hiyo Mungu akikwambia hivyo, ina maana atakuja abariki kazi ya mikono yako. Na ukijaribu kufuatilia maandiko anakwambiaje? Nitakubariki ukiwa mjini, nitakubariki ukiwa mashambani, nitakubariki hata kapu lako la kukandia ngano. Sasa Mungu hawezi akakubariki kama hauna chochote cha kufanya. Lakini ufunguo wa tatu kwamba kila biashara zinahitaji jitihada, kazi. Mfano, ukisoma Proverb au Mithali sura ya 14 mstari wa 23 inasema hivi kwamba all hard work brings a profit. Kila kazi yoyote ya kujituma au kila jitihada yoyote itakuletea faida. Kwa Mungu anahitaji ili upate utajiri, basi lazima ujitume, upambane. Lakini ufunguo wa nne ambao Mungu ameutoa ili upate utajiri na ufanikiwe ni kwamba anakuambia hivi kwamba businesses is our promised land and providing ground, kwamba siku zote biashara ndo ahadi au ardhi ya ahadi na uwanja wa ahadi ya utajiri na mafanikio. Ukisoma Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza anakwambiaje? Kwamba God tested Abraham, Mungu alimjaribu Ibrahimu ili ajue, je, ina maana ana uwezo wa kuingia kwenye biashara ya ahadi, kwamba unapata uwanja wa kutoa ili upate. Kwa mfano ukisoma Mwanzo sura ya 22 mstari wa 14 kwamba kwenye mlima wa Bwana itapatikana. Kwenye mlima wa Bwana itapatikana Jehova Yire. Kwa inaonyesha kwamba mlima wa Bwana au ardhi ya Bwana ndio utaweza kufanikiwa. Hapo akiwa na maana gani? Kwamba lazima uwe na imani kwenye kitu kidogo, lakini lazima uwe na imani pale ulipo, kwamba pale ulipo chochote kile ulichonacho kinaweza kikutengeneze uwe bora. Lakini pia lazima uwe na imani hata kama unamfanyia bosi wako. Hakikisha una stay focused, unakuwa na ndoto na maono, na hapo utaweza kufanikiwa sana. Mchukulie mfano ya Yakobo. Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa Labani kwenye shamba, lakini ni nini alikuja kupata? Kwa sababu ya kazi nzuri iliyoleta faida kwa Labani, alikuja akapata utajiri mkubwa. Lakini lazima uwe na imani kwenye biashara za watu wengine. Unapokuwa na imani ukaheshimu biashara za watu wengine, na Mungu atakubariki na wewe atakupa biashara zako. Kwa hiyo Mungu atakupa credit. Ukisoma kwa mfano ukisoma Zaburi ya kwanza, yeye anakuambiaje? Kwamba other than the Lord I credit my wife for praying over me every day with the great prosperity I have enjoyed. Kwa Mungu atakubariki. Lakini ukiangalia ufunguo wa 5 kwamba siku zote utajiri yani unatokana au unaelekeana au unaendana na wale watu ambao wanajituma kufanya kazi, watu wanaofuata haki. Mfano ukisoma Mithali sura ya 13 mstari wa 22 nakwambia hivi kwamba a sinner's wealth is stored up for the righteous, kwamba utajiri wa watenda dhambi umetunzwa kwa ajili ya wenye haki. Kwa wewe kama ni mtenda dhambi, yani jua unaibiwa kwa sababu unafanya kazi alafu wale wenye haki ndo watatajirika. Lakini ufunguo pia wa sita wa kukupa utajiri wa kimungu, lazima ujue kwamba Christians must reclaim their territory. Lazima ifikie hatua kwamba Wakristo warudishe utawala wao, kwamba ili uweze kufanikiwa kuwa mtu bora lazima umiliki utawala, ujue kwamba wewe by nature umezaliwa kutajirika, umepewa ufalme, umepewa ushindi, umepewa utajiri. Mfano, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13 inakwambia hivi kwamba the Lord will make you the head and not the tail. Mungu atakufanya kichwa na sio mkia. Sasa kwa sababu hiyo hawezi akakufanya kichwa na sikupe utajiri. Ili uweze kuwa ni mtu ambaye utaongoza, lazima uwe na possession, uwe na umiliki wa vitu, kwa sababu possession is all about power. Ili upate nguvu lazima umiliki. Lakini ufunguo wa saba ambao Mungu atakupa utajirike, ufanikiwe na uwe mtu bora, lazima ujue kwamba utajiri siku zote unasafiri kila siku kwenye matukio. Tukio gani linatokea kwenye maisha gani yako? Tatizo gani unalitatua kwenye maisha yako? Kwa mfano, ukisoma Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3 anakwambiaje kwamba their leaves never withers, kwamba majani yake siku zote hayanyauki. Kwa ili majani yako yasinyauke, basi lazima kila siku uende kwenye matukio ambayo yatakutengenezea fursa za kiutajiri, fursa za kufanikiwa, fursa za kuwa mtu bora na wa thamani. Lakini ufunguo wa nane na wa mwisho ambao utakupa utajiri wa kimungu, lazima ujue kwamba possession of the land is not option, kwamba umiliki wa ardhi yani sio kitu ambacho sio kitu ambacho kinaepukika, ni kitu ambacho ni lazima. Ili utajirike, ardhi imebarikiwa kwa ajili yako. Ardhi. Ndio maana watu wote ambao walikuja kulaaniwa, ardhi ililaaniwa, wakalaaniwa. Kwa ardhi ikiwa kinyume chako, kufanikiwa kwako itakuwa ngumu. Ardhi ikiwa baraka kwako, kufanikiwa kwako itakuwa ni rahisi sana. Kwa ndio maana siku zote kwenye maisha yako, pambana ardhi iwe upande wako. Miliki ardhi na ardhi ikomboe, ibariki. Naitwa Kocha Johaness John. Naitwa Apostle Johaness John. Lakini naitwa pia mwalimu na mkufunzi wa masuala ya imani, kumjua Mungu na kuishi njia zake Mungu, ili akupe utajiri, akupe mafanikio, akufanye nyota yako ing'are na akufanye taifa kubwa na kufanikisha kwa njia rahisi sana. Najua ni mtu ambaye inawezekana unataka uwe mtu bora, mtu wa thamani, maisha yako yavutie. Lakini leo ukianza kuzijua hizi funguo nane za kimungu za kukupatia utajiri, na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John. Naitwa Apostle Johaness John. Naitwa mkufunzi wa masuala ya kimungu. See you on the next lesson.